Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Karibu sana kwenye taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat. Karibu ni kujuze taarifa zilizoweza kujiri Tanzania na nje ya Tanzania, lakini hakikisha una subscribe. Kocha wa timu ya Simba Patrick Aussems amesema walikuwa tayari kukutana na timu yoyote, wala walikuwa hawana hofu ya draw robo finali na wameshagundua cha kufanya kwenye mechi za ugenini. Aussems amesema kuwa Simba kwa sasa ni timu kubwa, haipaswi kuhofia timu yoyote Afrika, hususan kwenye robo finali. Mpira una matokeo ya ajabu, hasa kutokana na namna unavyokuwa baada ya dakika 90. Nina imani na kikosi changu utapata matokeo kwa timu yoyote. Ushindani ni mkubwa kwa kuwa hatua hii ni ngumu, kila timu ni bora. Hesabu zetu ni kuona tunashinda katika michezo yetu na kufanyia kazi makosa ambayo tuliyofanya kwenye michezo yetu ya nyuma. Aussems alizungumza hayo. Lakini ofisa habari ama ofisa mtendaji mkuu wa Simba Clatous Magori, ambaye jana usiku alishuhudia draw ya robo finali ama juzi usiku aliweza kushuhudia kule Misri, hatua nzuri kwenye hiyo ambayo ilikuwa ni mashabiki kiujumla, baada ya kutimiza lengo la kwanza kwetu kutinga hatua ya makundi na badili mbinu tukakipiga hesabu hatua ya robo finali. Sasa tunapeleka akili zetu mbali kwenye fainali ya mashindano haya. Uwezo tunao, tumegundua tatizo kubwa kwetu awali ilikuwa ni kutokutoka nje. Sasa hivyo ndilo linalotuongoza kufanyia kazi, kwa sababu nyumbani hatuna cha kupoteza kutokana na rekodi zetu zilivyo na uwepo wa mashabiki tunafanya tuendeleze rekodi yetu. Kikubwa ambacho tunakifanya, tuamini kwamba tutatinga hatua hiyo, ni mwendo wetu kuwa mdogo mdogo, lakini wenye malengo makubwa. Ipo wazi tulipotokea vichapo vibaya sana ugenini, ila vimekomaza pia fedha kwetu ipo, hatuna tatizo, amesema Magori ambaye ndiye kiongozi msomi zaidi kwenye ligi kuu bara msimu huu. Simba walitinga hatua hiyo ya robo finali kwa kuweza kuondosha Kongomani AS Vita Club kwa mabao 2-1 katika uwanja wa Taifa wiki iliyopita. Lakini kumbuka kwamba Simba walitinga katika hatua hii ya robo finali wakiwa wana rekodi nzuri nyumbani kuliko ugenini. Sasa kwa sasa wamesema kwamba wanajipanga vyema kuweza kuhakikisha kwamba wanatengeneza historia hata kunako uwanja wa nyumbani na uwanja pia wa ugenini, ikiwa ni pamoja na kuweza kupata ushindi katika viwanja vyote viwili, away na home, ikiwa ni pamoja na kuelekea kule DR Congo baada ya kucheza hapa nyumbani. Kumbuke Simba mchezo wa awali wa robo finali wanaanzia katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kucheza na TP Mazembe na baadaye kuelekea kule Congo Englebert Kinshasa kwenda kucheza na TP Mazembe katika uwanja wao nyumbani. Kati ya tarehe 12 ama 13 ndio utacheza robo finali ya pili baada ile ya kwanza kuchezwa kati ya tarehe 5 ama 6 Aprili mwaka huu. Mimi naitwa Kevin Novaton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Subscribe channel yetu kupata taarifa zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na nikutakie wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali. Asante.